Wacha nicheke Kedi Songa Songa. Mambo ni mingi. Nataka watu unilisie Peter Salasya. Shida yake ni nini? Salasya, shida ni nini ndugu yangu? Unang'ang'ania Natembeya, mbona unatusi Natembeya? Unaongea mbaya juu ya Natembeya. Natembeya amekufanyia nini? Natembeya amekufanyia nini? I want to know. I want to know. Natembeya amekufanyia nini? Peter, watu walianza kukudoubt kitambo, lakini wewe ni rafiki yangu. Lakini jana ama leo sahi sahi nimeona vile ulikuwa unaongea juu ya Natembeya, hata Peter mimi na kudoubt. Kama we si project ya Wetangula, we ni project wa Ruto, na everything tutajua, tutajua kila kitu about you. Uliongea mbaya about Natembeya. How comes Peter Salasya unaweza tusi Natembeya ba? Ulifanya mbaya sana ba. Unajua wewe unatoka Western, Natembeya natoka Western. Na Natembeya napigania watu wa Western wapate haki yao. Uko na leaders kama Atwoli, uko na leaders kama Mudavadi, uko na leaders kama Wetangula, but they cannot support Luhya people. Hiyo ndio the reason why Natembeya amechip in, because watu wake wanasuffer na wako na numbers. Saa we pia Natembeya anajaribu na pandi, we pia umeamuka, umeanza kupiga Natembeya. What is that? Masaa watu wako Western, we uko mali zingine unatembea. Na kama we utaki Ruto, mbona ungane na wengine pia watu wapige campaign pamoja? Uko kwa DPK, Natembeya uko kwa DPK. What is your problem? Ukiona we ni project, ndugu yangu, watu wamechoka na Ruto. Na Ruto ni one term. Peter Salasya, kumbuka vile watu wenu walisimama na wewe. Masaga Ucha aliorganize watu wakikupiga. Hata mimi Kedi Songa Songa nilisimama na wewe. Lakini kama saa hii unataka kuruka raia, unarudi kwa pande nyingine, wewe pia umeanza mambo ya kupigana Natembeya. We cannot allow that. We won't allow you to do such a thing. Tunapenda Natembeya kulingana na kazi Natembeya anafanya. We play role yako. Just play your role. Wachana Natembeya. Na hii nimekushow tu leo hii Peter. Wachana Natembeya. We bado ni kijana mdogo na uko na future. I'm telling you the truth. Mimi sitaki kutusi because we nakujua, Natembeya pia najua. Achana Natembeya. Natembeya ni kama ndugu yako mkubwa. Achana Natembeya. Natembeya kuna future ya Western. Just leave him. If you cannot cooperate with him, just leave him. You have your right to support mahali unataka, but if you cannot cooperate with Natembeya, just leave him. Because utaki watu wako mazuri. Wewe unataka tu watu mali huko, but angalia future yako na angalia future ya watu wa Western iko pande gani. Ile slogan uko naye moja, unataka kampuni hizo kampuni ziko Western zifanye kazi. Natembeya pia ana preach the same same word. So what is your problem? I like to know. Wale watu ukijua una karibu na Peter Salasya, just tell him to leave mambo ya Natembeya. Natembeya hana maneno mingi. Na Natembeya sijawahi ona Natembeya akiongea juu ya Peter Salasya. Lakini Peter Salasya, mbona una cross line ya Natembeya? Bwana, wale watu wanakudanganya, achana nao. Achana. Masaa ulikuwa unapigwa hapa, hakuna mtu alisimama na wewe. Niliona mpaka Natembeya alichip in masaa ulipigwa. Natembeya alitweet. Akasema there is no need kupiga Peter Salasya. Leo hii umeruka na Natembeya. Sasa unataka wa support nani? Salasya. Salasya. Nimekuita mara ngapi Peter? Peter, nimekuita mara ngapi? Kama unataka kuharibu future yako huko Western, jaribu kupiga Salasya. Nani? Kupita, jaribu kupiga Natembeya. Na I'm telling the truth. Mimi nimekupea onyo tu. Na kuna wengine watakuja nyuma yangu. Peter, Peter, respect Natembeya. Peter, achana Natembeya kabisa. Ile kitu ulifanya, ile kitu umefanya, si poa. It was bad, very very bad. Ukifanya poa mimi nitasupport, lakini ukifanya mahali mbaya, mimi I will tell you the truth.
I cannot fear you ba. I cannot fear you. Hata kama wewe ni MP, but unafanya mbaya. Support watu wako. Achana na vitu kama hizo. Wacha kukuwa adui ya Waluhya.